Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Bibi Zari the Boss Lady kwa sababu alifanya tukio ambalo kwa muda mrefu alikuwa anatamani kulifanya. Tunafahamu kwamba ana watoto watano, lakini pia mtoto wa kwanza akiwa anaitwa Pinto. Ndo mtoto wa kwanza kwa Bibi Zari the Boss Lady ambaye aliweza kuzaa na marehemu mme wake ambaye alikuwa anaitwa Ivan. Kwa hivyo Bibi Zari the Boss Lady siku ya jana alifanya utaratibu wa kuweza kumkabidhi polepole kampuni ambayo Zari the Boss Lady ameachiwa na mme wake huyo ambaye ni Ivan, kampuni ambayo ni ya chuo fulani hivi ambacho ni kizuri sana, ambacho kinafanya vizuri huko Afrika Kusini. Kwa hivyo Bibi Zari the Boss Lady siku ya jana aliweza kufanya tukio hilo la kuweza kumkabidhi kampuni mtoto wake huyo ambaye anaitwa Pinto. Aliweza kuposti kwenye peji yake ya Instagram pale kwenye Insta story akizungumzia kwamba umefika wakati sasa kumkabidhi mtoto wangu wa kwanza kampuni ambayo aliacha baba yake, chuo ambacho baba yake aliweza kukiacha. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kama ni kampuni basi itakuwa na vitu vingi sana, sio chuo tu, kuna vitu vingi sana ambavyo viko ndani ya hiyo kampuni. Kwa hivyo ameachiwa kampuni hiyo aweze kuiendesha kwa sasa, na umri wake umefikia kabisa kwamba ana uwezo wa kumiliki na kusimamia kampuni na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni tukio ambalo Bibi Zari the Boss Lady kwa muda mrefu alikuwa analisubiria, ndio maana aliweza kuposti kwenye Insta story yake na kuweza kuandika kwamba ni tukio ambalo kwa muda mrefu alikuwa analisubiria kuweza kumkabidhi mtoto wake baadhi ya vitu ambavyo baba yake aliweza kuviacha kama urithi kwa watoto wake na vitu kama hizo. Na pia tumeshuhudia Pinto pale alikutana na rafiki wa mama yake ambaye anafahamika kwa jina la Zodwa, ambaye pia ni moja kati ya marafiki wakubwa sana wa Bibi Zari the Boss Lady. Na tunafahamu kwamba mtoto wake wa kwanza ambaye ni Pinto amekuwa mkubwa sana, yani akisimama kwa urefu amemzidi hata Bibi Zari the Boss Lady. Na kwa jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba Zodwa, huyo rafiki yake na Bibi Zari the Boss Lady amezidiwa kabisa urefu na mtoto wa Zari the Boss Lady, na kusema kwamba ukitembea naye hivi mtu anaweza kazani kwamba ni bodyguard wako, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa mkubwa na ni kijana mkubwa kabisa wa Bibi Zari the Boss Lady. Kwa hivyo Bibi Zari the Boss Lady siku ya jana aliweza kufanya tukio hilo ambalo kiukweli kila mmoja aliweza kufurahia kuona kwamba Bibi Zari the Boss Lady ana malengo mazuri sana na watoto wake. Kwa hivyo anazidi kuwarithisha vitu vya baba yao mdogo mdogo, na ndo maana ameanza na mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Pinto. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako, andika subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinoma noma.